Mainda, unajua mpaka sasa hivi mtoto anakuwa yule sasa. Alafu babake amjui. Sawa. Kinatakiwa mtoto amjue babake nani. Sio unakaa kimya muda wote huu, mwambie ukweli.
Wala kama unataka kwenda kinyume na makubaliano yetu.
Pamoja na hayo Manda, sawa. Lakini moyo unaniuma. Ninavyoona damu yangu, afu mimi mwenyewe niko mbali naye, moyo unauma. Muda huu umefika mtoto kumjua baba yake, sio kumficha tena yule.
Bado sana. Wakati ukifika nitamwambia, ila kwa sasa hivi unaenda kinyume na makubaliano. Alafu isitoshe mimi sitaki mume wangu ajue haya mambo.
Mzee hawezi kujua, sawa? Hapa cha kufanya. Sababu mimi nataka damu yangu nione karibu. Tufanye mpango wa aina wowote ule.
Bwana kwaje mwanangu?
Kama kawaida bro, kwanza naona kwanza umependeza, umewaka ujue hapo wenyewe.
Ila mwanangu nashindwa kukuelewa sana mai. Unakuja kijiweni unachukua vyombo, unaenda kufanya kazi zako huko, alafu mwisho wa siku unakuja mafuta yameisha kwenye pikipiki, mafuta inabidi tena niweke mimi, inakuwaje sasa hapo?
Unajua brother, hivi vyombo mnavyotupatia si vijana tuendeshe katika maisha yetu kwa barabara. Tunakutana na vitu kibao. Kama juzi ulivyonipa hii jombo, nimeingia katingi, chuma ikaribika pistoni. Kurekebisha ile pistoni, nimerudi na hii chuma kabisa, mafuta yako kidogo, ngeka mafuta 5,000 nikakuletea pikipiki hiyo hapo. Hela sina hata 100. Unaelewa kakangu? Kweli inatuumiza sana na sisi wafanyakazi.
Bosi pikipiki tunawapa, tunatoa hizi pikipiki kwa nia tusaidiane tu, kwa sababu hizi ni riziki tunatafuta sote. Hakuna mtu anayepata kiasi kikubwa sana cha pesa hapa. Ina maana mpaka mimi najitoa nakupa wewe pikipiki, ina maana ni kwa sababu tu tusaidiane kwenye maisha.
Kabisa kaka.
Lakini sasa mwenzangu nakupa pikipiki afu unafanya habari ambazo hazieleweki. Unakuja unachukua pikipiki unafanya mitikasi yako unazunguka huko. Afu inafika jioni unakuja unaniambia pikipiki haina mafuta, afu hela unaonipa yenyewe haieleweki.
Ni kweli kaka, mimi nimekuelewa vizuri, alafu nikwambie kitu kimoja brasa. Tufunike kombe, mwanaharamu apite. Mambo mengine yaendelee, yaendelee. Mimi nimeshakuelewa vizuri. Mimi jambo lako nitakuwa naleta hesabu unavyotaka. Au kitu kimoja nikwambie kitu. Yaani iko vipi? Yaani inabidi kabla hujanipa jombo wewe umenyonya kabisa mafuta yako, mimi niweke ya kwangu. Hata nikuletea hela ndogo usinilaumu.
Tufanye mpango mmoja. Aonekane mtoto katekwa, afu kumbe niko naye mimi, ila wewe peke yako ndio unakuwa unajua.
Hapana, unaenda kinyume na makubaliano yetu kabisa yani. Yaani kuhusu hilo kusahau kwa sasa hivi.
Mimi sipendi makubaliano. Hapa kikubwa ni kitu kimoja. Mtoto ajue ukweli, amjue baba yake halisi ni nani.
Wakati sahihi haujafika.
Hii mtoto anakuwa kabisa pale maubwa. Darasa la tatu yule.
He, jirani.
Nikwambia kitu kimoja. Sasa hizi pikipiki sisi tunachukua za mkataba. Unajua mabosi hawezi kuelewa leo nikupe hela ndogo, leo nikupe, kesho nikupe hela kubwa. Unaelewa? Endapo nakukabidhi mimi pikipiki kuanzia asubuhi mpaka jioni, natarajia uniletee pesa ambayo na mita nikizi na familia yangu. Unaona? Afu kumbuka pia nina marejesho kwa bosi. Na hizi pikipiki tunasaidiana. Sasa mimi ninapokabidhi na pikipiki, afu inakuja kuwa habari inakuwa mieyusho mwanangu. Viswahili kibao, mama ambaye haeleweki.
Basi sawa ndugu yangu, tuachane na haya masuala. Mimi tuachane na masuala ya pikipiki na mimi nishakuelewa kila kitu, tutakuwa tutaelewana, tutaenda sawa mjomba wangu. Sasa sikiliza. Tuende masuala ya mpira. Hivi timu yenu Yanga nyinyi mmesajili nini?
Kwenye nyewe majiona mmesajili, mmefanya usajili wa maana.
Sisi tumefanya usajili, mimi najivunia timu yangu japo sijaiona kwa macho ya nyama. Je, nimefanikisha kuwaona, lakini eti wewe uniambie pale Yanga eti ule mwamba anaitwa Barakonte sijui nani sijui. Yaani njoo pale Yanga pale, nilichosoma ile mechi, mchezaji mkali pale ni Ekua na nani, kuna huyu mbongo huyu.
Shikola.
Kuna achana Chikola, kuna huyu mwingine Edmund John. Afu kuna walopiga tatu si ndio Chikola. Na Chikola wale ndio mmesajili na Zimbwe, kwa sababu Zimbwe hajaingia sijamuona.
Jirani, kimya kimya mwenzetu.
Hamna, nimefika hapa nimemkuta Bi Mainda hapa na kuulizia sema yuko uani huko, si anafua si anapika, kwa basi mwache usimsumbue.
Jirani una tabia mbaya wewe. Umekuja unapiga tu stori na mke mkubwa hapo. Kuna shida kwani?
Ah, hamna shida.
Nimeona leo nije niwatembelee, niwasalimie jirani zangu. Si unajua tena ujirani mwema.
Au nimewaribia?
Unajua huyu shuleni huyu alikuwa mkorofi. Unaona hivi alikuwa mkorofi shuleni huyu. Acha. Yaani mpaka leo kuwa hivi mimi nashangaa.
Haya, si tupo.
Jamani mimi naenda. Haya, kwaherini.
Naye karibu.
Haya, asanteni. Mchana mwema.
Na kwako pia.
Haya.
Hivyo una akili wewe?
Ndio akili ninazo.
Hata kama ni rafiki yako, ndo mkae hivi. Unamkaribisha hadi ndani mwanaume.
Kwani si tulikuwa tunaongea tu?
Angetokea mume wetu hapa ungeambia tunapiga story tu. Haya, amefika hapa, mimi sijamuona. Angefika mume wangu, ungesema tena Feti nisaidie, wakati ulivyolianzisha hapa sijakuwepo. Sio tabia nzuri mimi.
Sawa.
Mke wangu,
Ewe
nadhani nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa safarini kwa muda mrefu sana, na leo ndio siku yetu ya kwanza ambayo tunakutana kwa mara nyingine tena. Kweli unanipandia na juba hivi eh? Juba lote hili unanipandia kitandani kweli mke wangu?
mbona nipo sawa tu.
Yaani hapana, sio sawa kabisa, kwa sababu mke wangu, nadhani nikwambie, ni muda mrefu mimi naye hatujakutana kimapenzi. Leo nilitegemea mke wangu utanivalia hata night dress Na ulivyo mweupe, mwili wako mweupe, ningeenjoy sana, lakini mwisho wa siku unanivalia hivi juba. Kweli mke wangu, juba kama hili
Okay, sawa, navua basi.
Sio unavua, yaani utakuwa upande kitandani bila juba, umeelewa? Utakuwa upande kitandani bila juba, uwe na night dress tu.
Basi Mungu, Mungu elewa.
Yeah, siku nyingine ukipanda kitandani vaa night dress au vaa zile bra, umeelewa, nguo za ndani, unapendeza mke wangu kuliko hivi juba. Juba hili wenzio wanatumia kwa ajili ya nje, kujistiri nje. Yaani ukiwa umetoka nje huko watu wasione mali yangu, ndio wanatumia hii juba.
Basi sawa, nimekuelewa.
Umenielewa nini sasa?
Navua.
Nakupenda mke wangu, nakupenda kweli yani.
Napenda pia.
Ila huyu mtoto hapana. Huyu mtoto anasema kwangu mimi huyo,
Kwako ndio mume wangu.
hapana, hapana kabisa, huyu sio mtoto wangu. Yaani mtoto afananii kabisa na mimi.
Mfano babu yake.
Kwa hiyo mume wangu mimi nakusubiria kule, wewe umekuja kulala huku kweli? Kwa hiyo nyanyuka twende tukalale.
Sikiliza Feti, umeelewa? Mimi nikilala hapa, nikilala chumbani kwako, yote sawa tu, kwa sababu leo nalala hapa, kesho nitalala kwako. Shida iko wapi? Kwani mara ya mwisho mimi nilivyoondoka nilala kwa na
Kumbuka kabisa mara mwisho umelala kwa huyu, nilikuwa napiga mahesabu. Leo umerudi, zamu yangu kulala. Kwa hiyo twende tukalale.
eti nilikuwa kwako?
Leo ni zamu yangu. Alivyoondoka alikuwa kwako jamani.
Hata kama mara mwisho umelala kwangu, lakini mimi nataka ile amsha amsha la safari. Kwa hiyo nyanyuka twende tukalale.
Sasa huyu anataka eti
Kwani mimi siutaki? Mimi mwenyewe nazitaka hizo mshamsha.
na yeye mwenyewe huyu anataka amsha amsha.
Wewe siongei na wewe. Kwa hiyo mume wangu tunaenda twende.
Hapa ondoki.
Hivi kwa nini wewe mkorofi? Kwa nini unakuwaga mkorofi wewe?
Yote ili kwa sababu nakupenda mume wangu. Kwa hiyo nyanyuka twende tukalale. Naitaka ile amsha amsha la safari. Mbona unakuwa hivyo?
Ah, kwani mimi nimekwambia sikupendi? Hata mimi nakupenda tena sana tu. Lakini punguza ukorofi. Wewe kila jambo wewe ugomvi ugomvi tu, manake nini? Kwa nini unapenda kunionea mimi?
Kwa hiyo mume wangu tunaenda twende.
Yaani yeye shida yake anataka tuanze kupigana saa hizi usiku wote huu.
Tena.
Kwani nikilala huku alafu kesho nikalala kwako napungukiwa nini?
Nyanyuka twende tukalale.
Yaani kwambie kitu, huyu anabaki hapa, haendi mahali popote.
Nyanyuka twende tukalale.
Huyu haendi, yaani huyu ni wa kwangu leo.
Nyanyuka twende tukalale.
Eti mimi naondoka?
Unaondoka uende wapi?
Mimi siondoki, kashasema.
Mume wangu, unaenda uendi kulala na mimi?
Haendi. Haendi.
Mangu tunaenda tuende.
Sikiliza, namaliza kesi kwa sababu wake zangu nyinyi ni wabishi na hamtaki kuelewa. Leo nawafanya kitu ambacho hamtosahau kwenye maisha yenu.
Mangu unaniua. Sipumui.
Habari zenu mabibi na mabwana. Jina langu naitwa Jumanne Mohamed Simba. Jina langu la kutafutia ugali naitwa Buda. Tunaomba muangalie tamthilia yetu ya Mjumbe Msomi iliyopo YouTube. Ukiandika Bongo Hood TV unaipata vizuri kabisa. Tunaomba sapoti zenu, nyinyi ndio wadau wenu tunawategemea ili sisi tuweze kufika mbali. Sapoti yenu ndio msaada kwetu na sisi tuweze kupata mafanikio na kuwaletea kazi nzuri zaidi na zaidi. Na waombeni mlike, mcomment, msisahau kusabusabu.